Kutengeneza moyo wa kupondeka na kuvunjika mbele za Bwana. Inakwambia nini? Hiyo ni nini? Ningependa nisikie kutoka kwenu, nisiwe tu ninazungumza kutoka fashion yangu. Inamaanisha nini, watu wa Mungu? Huu moyo unaopondeka na kuvunjika ni moyo gani huu kwanza? Mbona utengenezwe? Yaani kwa ufupi, si kitu cha kuzaliwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu ya kuzaliwa ya kwamba mtu amezaliwa na moyo wa kupondeka na kuvunjika. Ni jambo linatengenezwa, ni jambo linaundwa ndani wa mtu. Amina. Amen. Moyo wa kuvunjika na kupondeka, ama moyo wa kupondeka na kuvunjika, ama moyo wa kunyenyekea. So fundisho hili limelenga kutengeneza huu moyo, hata watu wakikuona waseme kijana fulani ana moyo wa kuvunjika sana mbele za Bwana. Yule mama ana moyo wa kupondeka. Nimeona wamama wengi, lakini mama fulani, ni nini ambacho watu watakuwa wamekiona ndani mwako hata wafikie kusema yule ana moyo wa kupondeka? Ni kwa vile unapea watu soda nyingi na mikate. Ni wakati watu wakikuomba pesa unapeana bila kuwaomba wakuregeshe. Ni nini ambacho watu watakuwa wameona ndani mwako mpaka waseme huyu ana moyo wa kupondeka na kunyenyekea? Natamani kanisa liwe makini katika hili fundisho, maana ni tarajio kubwa kutoka kwa Mungu kwetu sisi watoto wake. Amen. Ni mojawapo ya matarajio ambayo Mungu anataka yaone katika maisha yetu. Mojawapo ya matarajio mengi, lakini mojawapo ya hayo mambo ambayo Mungu anataka yaone katika maisha yetu kama watoto wake ni moyo wa kupondeka na kuvunjika. Mungu anatarajia aone katika maisha yetu kabisa. Sasa tukasema ili ionekane ndani mwetu, there is a making, kuna kutengeneza. Moyo huu hutengenezwa. Moyo huu hauwezi ukaurithi. Amen. Umeshawahi sikia watu wakisema yaani yule mama pia alimtukana yule mama, mimi nilikuwa sijamjua, miaka yote nilikuwa nafikiria ni mtu mpole. Umeshawahi sikia? Alimwaga maneno mpaka tukashindwa tutaenda wapi. Nilikuwa mimi namuona ni mama mpole tu. Mara nyingi watu wamekuwa namuona anazungumza na sauti ya wewe, Bwana asifiwe. Wanafikiria ni mpole, wanafikiria ni mtu wa kuvunjika. Bwana asifiwe. Kumbe tu ni kwa vile alikuwa hajakanyagwa vidole. Amen. Ni vidole vyake tu vilikuwa havijakanyagwa, lakini alipokanyagwa tu sasa akatoka yeye yule ambaye walikuwa hawaoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunazungumzia mtu ambaye watu watamuona Ambacho wewe utabaki kuwa mtu mmoja, hauna sura mbili. Mara nyingi watu wako katika sura mbili, na wakati mwingine unaweza kupata mtu kwa kona ukashangaa, huyu ni fulani najua ama. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni mpendwa ameokoka. Sasa majirani zake, wewe unamsifu, wewe unamwambia hey, yule mzee, yani kanisani kwetu hata akitoka sijui tutafanyaje, yaani kulingana vile wewe umemheshimu, lakini majirani ukiwasikia wanazungumza mambo mengine. Sasa wewe unafikiria ni watu wawili tofauti. Unafikiria hiyo mambo majirani wanazungumza, wenye wanauza naye sokoni, pengine wanaongea mtu mwingine, si huyu wa kanisani kwenu. Maana wewe unamjua kivingine. Amen. Na wenye wanafanya naye biashara wanamjua kivingine. Sasa wewe unazungumzia mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu mpole, lakini majirani wake vibandani kule sokoni, naye wanazungumzia mtu tofauti, ambaye ukimpa chenji hata kurekeshea. Yaani uende umuombe chenji, umpe 1,000, atakupa 800, aseme hizo zingine nitakupa baadaye. Basi hizo 200 mpaka muende kwa chifu ndio usipate. Lakini wewe kanisani unajua mtu mnyenyekevu. Sasa unajua hawa watu ni wawili tofauti. Amina. Lakini Mungu anasema moyo wa kupondeka na kunyenyekea kamwe Mungu hata udharau. Sasa nataka tusome maandiko. Nataka tusome haya maandiko yetu ya tusome maandiko haya ya kimsingi. Zaburi 51 mstari wa 17. Tutasoma tena Isaya 57, si ndio? 57:15. Some tu haya maandiko yote, lakini katika haya maandiko yote kitu ambacho Mungu anakizungumzia, anazungumzia tu hili jambo moja: moyo wa kupondeka na kuvunjika, moyo wa kutetemeka usikiapo sauti ya Bwana. Nataka tusome maandiko haya, mtu atusomee. Unaweza kututajia kile kitabu umepata, alafu ukaweza kutusomea.
Zaburi 51 fungu la 17. Zaburi 51 fungu la 17, maandiko yanasema hivi: bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba, ee Mungu hata udharau.
Rudia ndugu yangu.
Bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika.
Bali dhabihu, yani Mungu anazungumzia, unaweza kumtolea Mungu vyovyote kama tutakavyoona katika kitabu cha Isaya. Unaweza kutolea Mungu chochote. Pasta akakusifu, kanisa likakutungia nyimbo na wakaridhika kwa yale unayatenda. Basi tusitoe katika nyumba ya Bwana? Hapana. Tutoe na tufanye mambo makubwa katika nyumba ya Mungu. Lakini Mungu anasema kabla aangalie yale matoleo ninayoyatoa, kabla aangalie huduma ninayoifanya, yeye Mungu kwanza huangalia pale mahali ambapo kimetoka. Maana kabla mtu atoe kama ni fedha, huwa moyo umeamua tayari. Amina. Yale kile mtu anafanya nje kionekane na macho, huwa tayari moyo umemaliza. Kama leo nakuja kutoa sadaka ya shilingi 200, moyo huwa umeamua tayari. Yaani ndani ya moyo tumemalizana ya kwamba leo nitakuja kutoa shilingi 200. Sasa kuja kuweka kwa kikapu hapa ni manifestation yenye moyo umefanya tayari. Amina. Sasa Mungu anasema kabla haya tunayoyafanya ya kuonekana, yeye anaangalia mahali yametoka. Na anasemaje?
Moyo uliovunjika wenye toba.
Moyo uliovunjika wenye toba, moyo ambao hauna kiburi, moyo ulio tayari kusema nimekosea. Amina. Moyo wa Daudi ambao Jonathani nabii wa Mungu, Nathani anamuonya licha ya kwamba yeye ni mfalme na Shika Nathani auawe, lakini hakutumia mamlaka yake, maana moyo wake ni wa kupondeka. Asikiapo sauti ya Bwana anasema nimekosa. Amina. Moyo wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi wapendwa, zimepitia vituko, zimepitia machozi na uchungu mwingi, maafa mengi yametokea kwa kuwa ndani ya hawa watu hakuna mtu aliye tayari na toba. Na kusema ni kweli, mtu anakaa ngangari. Unajua unakaa ngangari ili usionekane ni mpumbavu, ili usionekane huna maana, ili usionekane huna kwenu. Sasa unakaa ngangari, afanye kile analolitaka, kumbe ndio kuharibika. Ni furaha ya shetani ukae ngangari hata katika makosa. Ni furaha ya shetani akiona unapingana ushinde na umekosa, inamfurahisha sana. Lakini Mungu ni kinyume. Yeye anasema moyo wa toba, moyo ulio tayari kukubali makosa, huo ndio moyo. Malizia baba hilo statement.
Moyo uliovunjika wenye toba, e Mungu hutaudharau.
E Mungu hautaudharau. Natamani ndugu zangu, tunapofundishana neno hili, kila mmoja wetu tukakuja katika mkutano pamoja na Mungu, kila mmoja wetu tukiwa hapa, turuhusu Roho wa Mungu awe anatuhudumia, ananihudumia, nawe pia akaweze kukuhudumia. Ni mara ngapi umeng'ang'ana kujihesabia haki hata mahali ambapo moyo wako unakushuhudia ya kwamba umekosa? Umejihesabia haki na umefanya watu kuwa waongo, hata umewasurutisha watu watubu kwa mambo ambayo siyo ya kweli, maana umewakeuka na kuwasurutisha. Hii hali katika moyo wako unajua ni makosa umeyafanya. Mara nyingi wanadamu wengi kwa ajili ya kiburi chao anataka, kwa nini tutafute shahidi na mimi najua ndani mwangu ya kwamba nimekosa? Kuna haja gani nitafute watu wanishuhudie na kunitetea, na najua ya kwamba haya mambo yanayosemekana ni kweli yametokana na mimi? So moyo huo wa kiburi na kujihesabia haki si Mungu anaoutaka. Anasema anataka moyo wa toba. Tusome kitabu cha pili.
Isaya 57 mstari wa 15.
Hiyo ndio ilituchanganya hiyo siku. 57 tuko hapo.
Kwa maana hili ndilo asemalo aliye juu, yeye aliyeinuliwa sana, yeye aishiye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu. Ninaishi mimi mahali palipoinuka, tena palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na mwenye roho ya unyenyekevu, ili kuzihusisha roho za wenyenyekevu na kuiuisha mioyo yao waliotubu.
Na tunakuomba tena urudie pale ndugu yangu. Rudia tena.
Isaya 57 kuanzia fungu la 15, maandiko yanasema hivi: Kwa maana hili ndilo asemalo aliye juu, yeye aliyeinuliwa sana,
Aliye juu, yeye aliyeinuliwa sana,
yeye aishiye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu.
yeye aishiye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu.
Ninaishi mimi mahali palipoinuka,
Naishi mimi mahali palipoinuka,
tena palipo patakatifu,
tena palipo patakatifu,
tena pamoja na yeye aliye na roho
pale mahali ambapo Mungu anapopaishi penye heshima, ambapo pamejaa utukufu wote, palioinuliwa na heshima na mamlaka yote, pale juu ambapo Mungu mtakatifu alipo. Amina.
Amen.
Anasema katika yale mazingara ambayo Bwana anakaa palipotukuka, yeye mwenye mamlaka na uweza, anayeweza kuruhusika kukaa pale katika mazingara yale pamoja.
Yeye aliye na roho ya toba. Ndugu zangu katika Bwana, si rahisi, si rahisi kama mwanadamu, si rahisi. Maana mara nyingi utasema sasa watanielewaje nikikubali niseme kweli nimekosa, wataniharibia jina langu. Sasa wewe unang'ang'ana kutengeneza jina, kumbe mbele za Mungu unakuwa kikwazo na mtu asiyefaa kukaa uweponi mwa Bwana. Mara nyingi watu wamekuwa wagumu katika mioyo yao kuvunjika na kukubali mausia ya Mungu, na maisha yao imepitia katika hali ya kung'ang'ana na jangwa, maana neema ya utukufu wa Mungu inawaondokea. Unaweza kujihesabia haki na ukashinda na ukaonekana mwema katika macho ya watu, lakini kwa kuwa Mungu anaangalia mioyo yako, anajua ya kwamba hata kama wanadamu wamekuidhinisha ya kwamba unafaa na wewe ni bora, kumbe Mungu anajua ya kwamba moyo wako ameuelewa na ameupata ya kwamba haufai katika sifa ambazo wanadamu wamekupa. So licha ya maisha yetu na ushuhuda wetu kukubalika kwa macho ya wanadamu, kama watu tuliookoka ni vizuri kuchukua hatua zaidi ya kwamba je, nimekubalika kwa macho ya hawa ndugu zangu? Na je, machoni kwa Mungu nachukuliwaje? Mungu anaponiangalia, anaponikagua mienendo yangu na maisha yangu ya siri, maisha yangu ambayo watu hawayaelewi, ninapotoka kanisani, ninapotoka katika shughuli ambazo watu nakutana nao, Mungu ananielewaje? So Mungu anasema yeye Mungu katika utukufu wake na katika heshima zake, watu anaowaruhusu kukaa katika mazingira hayo ni wenye moyo wa toba. Wenye moyo wa toba, neema ya Mungu inakuwa juu yao. Hata wakati wa kiangazi Bwana anawapa neema.
Amen.
Hata katikati ya changamoto na mawimbi ya maisha, Mungu anawapa neema. Amina, amina.
Amen. Amen.
Anasema katika Zaburi 91 ya kwamba kwa kuwa umekaza kunipenda. Amina.
Amen.
Kwa kuwa umekaza kunipenda hata wakati wa taabu, nitakuwa pamoja nao. Utakaponiita nitasikia. Maana moyo wako umekaza kunipenda, kumpenda Mungu. Ndugu zangu, tunapokusanyika kama jamii, lengo letu kubwa kama jamii, kila mmoja wetu tukiwa hapa, lengo letu ni kuona ya kwamba tumepata kibali mbele za Mungu. Kabla nipate kibali mbele ya mchungaji wangu, nipate kibali mbele za Mungu. Nikipata kibali mbele za Mungu, Mungu atashurutisha mchungaji. Nipate kibali, atashurutisha kiongozi wangu, nipate kibali machoni pake katika jina la Yesu. Maana mchungaji tunaachana naye, tukishatoka kanisani tunaachana naye, pengine tukutane katikati ya wiki ama tupigiane simu, lakini hana habari na maisha yangu. Lakini Mungu, hata nikiachana na mchungaji wangu, yeye bado ana habari ya maisha yangu. Amina, amen.
Amen. Amen.
So tukahakikisha ya kwamba hatua zetu, matendo yetu na mienendo yetu inakubalika mbele ya yule aliyetukuka, yeye aliye juu sana, mwenye mamlaka juu ya nafsi zote za wanadamu. Kanisa la Bwana liseme amen. Haleluya.
Amen.
Tusome kitabu cha mwisho ili tukaendelee. Isaya 66 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Tasoma Isaya 66 kwanza fungu la kwanza, maandiko yanasema hivi: Hili ndilo asemalo Bwana, mbinguni.
Wapi nyumba mtakayonijengea kwa ajili yangu? Mahali pangu pa kupumzika patakuwa wapi? Je, mkono wangu haukufanya vitu hivi vyote, hivyo vikapata kuwepo, asema Bwana? Mtu huyu ndiye naye mthamini, yeye ambaye ni mnyenyekevu na mwenye roho yenye toba, atetemekaye asikiapo neno langu. 3. Lakini yeyote atoaye dhabihu ya fahali ni kama yeye auaye mtu, na yeyote atoaye sadaka ya mwanakondoo ni kama yule avunjaye shingo ya mbwa. Yeyote atoaye sadaka ya nafaka ni kama yule aletaye damu ya nguruwe, na yeyote afukuzaye uvumba wa kumbukumbu ni kama yule aabuduye sanamu. Wamejichagulia njia zao wenyewe, nazo nafsi zao zinafurahia machukizo yao. 4.
Nafurahia machukizo yao. On him who is poor and of a contrite spirit, and tremble at my word. Mungu anasema hakuna chochote ambacho mwanadamu anaweza kukifanya. Maana wana wa Israeli walikuwa wamejenga hekalu na wakawa wanaringa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaringa kulingana na jengo. Kwa mfano hili letu ambalo tunalijenga, likiisha wapendwa, litakuwa smart. Mnaliona hili? Kutakuwa na matv yamezunguka hapa. Ukunda litakuwa jengo nzuri.
Amen.
Hakuna ukunda watu wanakaa majuu, hakuna kanisa lingine. Ile yetu ndio itakuwa la kwanza watu wanakaa majuu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. So litakuwa jengo nzuri, na tumefanya urembo, vijana wangu wamefanya urembo. Ukikaa hapo unafikiria ni kama umekaribia mbinguni. Sasa wana wa Israeli wakawa wamejenga hekalu nzuri kabisa, na wakawa mioyo yao ina kiburi, wanasema sisi tuna jengo nzuri, tumemjengea Mungu jengo nzuri, lakini mienendo yao wakawa wamemwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Sasa ndiye anawauliza, nyinyi mnaringa na nini? Mnaringa kwa ajili ya jengo? Anawauliza sasa Mungu. Anawauliza, nyinyi mnanitisha na jengo? Unaweza kunitisha na jengo gani? Anawauliza, unaweza kunitisha na jengo gani? Mimi mwenyewe nakaa mbinguni, duniani ni kwako wewe. Unanijengea jengo gani nitoshee? Bwana Yesu asifiwe. Maana wanajivuna kwa mambo ambayo wameyafanya na yanaonekana kwa macho, lakini mioyo yao Mungu akiangalia imeondokea maagizo yake. Sasa likawa ni jambo ambalo linamchukiza Mungu. Kanisa la Bwana liseme amen. So andiko hili Mungu anaongea kwa challenge, na leo anaongea nasi kama jamii ili kutuonya. Amina.
Amen.
Anasema si swala la jengo, jengo ni nzuri, lakini swala la jengo si ya kwamba maisha yetu na mienendo yetu na matendo yetu yawe maovu, kisha tuchukue jengo tujifunike nalo tuseme tumemjengea Mungu jengo nzuri. Anasema iwe mbali nami, maana vyote nilifanya mimi viwe. Amina.
Amen.
Vyote mnavyoviona mimi Mungu ndio nilifanya viwe. Sasa nawauliza, mtanitisha na nini? Amina.
Amen.
Anasema hiki ndicho mimi napendezwa nacho. Napendezwa na nini? Na moyo uliopondeka. Hiki ndicho kinakuza moyo wangu. Ninapoona mtu wangu ana moyo wa kupondeka. Labasika ya Roho wa Mungu, wapenzi, Ndani mwako watu watauona, maana hauwezi ukafichika. Moyo uliopondeka na kuvunjika hauwezi ukafichika. Moyo wenye kiburi hauwezi ukafichika, utaonekana, utaonekana tu, wapenzi. Sasa Mungu akawa anawaonya wana wa Israeli, anasema maana haya matendo anayoyataja hapo chini ya kwamba kama kutoa damu ya nguruwe, hayo ni mambo yaliyokuwa yanaonekana kama chukizo, ni matendo yaliyokuwa yanahesabika kama chukizo kwa wana wa Israeli yasifanyike. Sasa Mungu anawaambia, ikiwa wewe utayafanya mambo katika kiburi, huku ukiona ya kwamba unanifurahisha, anasema, analinganisha sasa na matendo yaliyo maovu. Amina. Lakini cha kwanza cha kimsingi ambacho Mungu wetu anakiangalia kabla mengine yote, moyo uliovunjika, moyo uliopondeka mbele za Bwana. Wapenzi katika Bwana, narudi na kusema ya kwamba moyo huu hauwezi ukazaliwa nao, maana tumezaliwa katika damu, tumezaliwa katika mila na katika desturi ambazo hazikuwa karibu na moyo wa kupondeka na kuvunjika. Tumerithi desturi ambazo ni chukizo machoni pa Bwana, lakini ni lazima mwenye haki wa Mungu aasimie katika moyo wake ya kwamba mimi kwa uweza wa Roho wa Mungu nimeazimia na nimeamua kushughulika na maisha yangu. Wakati mwingine ndio nikasema, wakati mwingine inakubidi, maana kuna hali ambazo zimekuandaa, ambazo zimekuteka, zimekuchukua kuwa mateka. Wakati mwingine watu katika maisha ya wokovu, watu wanaenda kanisani, lakini wakati mwingine unajipata umefanya kitu hata wewe mwenyewe moyo wako una huzuni. Wakati mwingine unajipata mtu amekukosea, umeinuka, umeongea maneno ya uchungu na aibu, hata baadaye sasa unarudi kujuta, kwa nini niliongea maneno kama haya? Ni kwa kuwa wewe ni mateka wa misingi ya kiburi ambayo haina sehemu uweponi mwa Bwana. Ni wakati wa kibinafsi wa kumrudia Mungu na kumwambia Bwana, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana kubadilika na kuondokea hali hizi, lakini Bwana hazitakuwa rahisi kwangu. Na kualika Bwana katika moyo wa, katika maisha yangu, na kualika kwa Roho wako Mtakatifu niwezeshe Mungu, nikaweza kuchukua hatua, nikaweza kushinda hali hizi, nikaweza kushinda uchungu katika moyo wangu, nisiwe mwepesi wa kuzungumza na kuropoka maneno ambayo baadaye yataleta aibu hata kwa jamii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina. Hekima ya Mungu kwa Roho wake ikaingie ndani mwetu, ikatujaze, ikaweze kutuelekeza katika maisha yetu katika jina la Yesu. Kuna mambo niliyoyakuzia nikasema, genuinely humble and submit and depend under God's judgment for direction. Katika moyo wako maanisha kujipeana kwa mikono ya Mungu, ujiachilie ili Mungu akupe mwongozo. Tuliangalia kitabu cha First Peter chapter number 5 verse 5 to 6. Maanisha kujiachilia mikononi mwa Mungu. Nilitoa mfano huu nikasema kuna mtu ambaye anakufa maji, hajajua kuoka maji, anaelekea kufa maji. Utamuona ya kwamba huyu mtu anang'ang'ana. Kabla mwanadamu afe akiwa kwa Lakini baada ya kufa, mtu akishakufa huwa haamui anataka aende wapi. Maji yenyewe yatampeleka vile yanataka. Amina. Maji yatampeleka, yatamkongesha huku, yarekeshe huo mwili, yaani maji yatampeleka vile anavyotaka. Na mara nyingi sisi watu wa Mungu ambao tumeokoka, lakini ule utu wetu wa zamani bado hatujausalimisha Roho wa Mungu kuutawala. Mara nyingi tunang'ang'ana na maisha yetu, tunang'ang'ana tufanye vitu kulingana na akili zetu, lakini tungekuwa kama lile tawi ambalo limeanguka kwenye maji, litapelekwa tu mahali maji yenyewe yataamua yalipeleke, halisemi chochote. Amina, limejiachilia na maji yanalipeleka. Sasa moyo huu wa kuvunjika na kupondeka ni kujiachilia katika neema ya Mungu, ni kujiachilia katika mapenzi ya Mungu, ya kwamba Mungu akikuonya juu ya jambo using'ang'ane na yeye. Mara nyingi tumeng'ang'ana naye, mara nyingi tumeona ni aibu, tunaendelea kung'ang'ana na Mungu. Kumbe kule kuendelea kung'ang'ana ndio kupoteza kwetu. Lakini submit unto God, jipeane kwa Mungu, mwambie Bwana, mimi nimekuja, mimi nimejisalimisha, wewe fanya na mimi kama utakavyo. Nipe neema Bwana ya kukubaliana na mabadiliko ambayo unayataka katika maisha yangu. Nipe neema Mungu. Amen. It calls for one to give in to the doing of the Holy Spirit in his or her life, in God's purpose to yield the desired outcome as of God. No self-will. No self-will. It calls for one to give in the doing of the Holy Spirit. Inaita mimi na wewe tusarende. Tumwambie Bwana, sasa ni wewe. Amina. Sasa ni wewe. Ni wewe. Shughulika na maisha yangu Mungu kama wewe unavyotaka. Ndani mwangu ujitengenezee mtu ambaye Mungu atalitukuza jina lako. Wacha mimi nipungue Bwana. Amina. Si watu wanaimba wewe, mimi, halafu wewe. Sa mara nyingi huwa ni chorus tu. Ni chorus tu, maana ambaye mtu anaongoza kanisani amesikia tuongoze, lakini watu hawaja meditate. Ataongezaje ndani mwako na wewe bado unang'ang'ana na kiburi chako? Ataongezaje Mungu? Ataongezekaje ndani mwako na bado wewe unakaa katika uchungu? Ataongezeka na wapi? Lakini Mungu ataongezeka once mikono yako iko juu. Unamwambia Mungu, nisiwe mimi tena. Paulo anasemaje? Sio mimi ninayeishi tena, bali ni nani? Ni Kristo anayeishi ndani mwangu. Kumaanisha ya kwamba maamuzi yoyote ambayo Paulo anayafanya katika moyo wake ni kulingana na mapenzi ya Mungu, si kulingana na ubinafsi wake kama wanadamu. Mimi nipungue, wewe ongezeke. Tena mimi nipungue, Bwana wewe ongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, Bwana Kwaya ya kuimba huo wimbo. Lakini ikiwa hatutafanya maamuzi ya kwamba Mungu aongezeke, tukisalimisha utu wetu wa zamani, kiburi zetu, tukisalimisha kwa msalaba, tutabaki hivyo hivyo. Tutajua wimbo, tutakirau, lakini maisha yetu itabaki hivyo. Lazima ufanye maamuzi ya kwamba Bwana, nimeamua mimi sasa, nimekagua maisha yangu na nimekagua mienendo yangu, nikajua Bwana ni mimi nimejitawala kwa kiburi changu, lakini nimeazimia Bwana ya kwamba kuanzia leo wewe ukaongezeke katika maisha yangu. Amina, amina. Mpaka watu waanze kusema yule mama siku hizi hana maneno mengi, hiyo kanisa imemsaidia. Watu sio wanasema hivyo, hiyo kanisa imemsaidia, siku hizi hata hana maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yaani ni baba fulani ndiye ametukanwa hivyo na akanyamaza, akasema namwachia Mungu. Ah, hii kanisa siku hizi kumbe inasaidia. Huwa wameona Yesu ameongezeka. Amina. Huwa wameona Yesu ameongezeka. Na alipoongezeka kiburi chako kikafanya nini? Kikapungua. A broken and a contrite spirit. Making of a contrite spirit. Kutengeneza moyo uliovunjika na kupondeka. Amen. Amen. Yohana tukaangalia ya kwamba Mungu anasema, Yesu akiongea na yule mwanamke Msamaria, Yohana 4:23, 24, akamwambia mwanamke Msamaria, anamwambia hapana, nyinyi ni Wayahudi, tuna uhusiano na nyinyi. Kwanza kwanza wewe ni mwanaume wa Kiyahudi, tuna uhusiano gani na wewe? Yule mwanamke wa Samaria anamwambia Yesu, anamwambia kwanza, ibada zetu ni tofauti. Sisi tunaabudu kwenye milima, nyinyi mnaabudu Yerusalemu. Tuna uhusiano gani? Sasa ndiyo Yesu akamwambia, kipindi hiki ambacho tumefika si masuala ya milimani wala masuala ya Yerusalemu. Hiyo ni misingi na mitindo ambayo haikusaidia watu. Waliabudu Yerusalemu, hawakubadilika mioyo yao. Mliabudu kwenye milima na wewe bado ni mkora. Hivyo ndivyo Yesu anamwambia yule mama, si ndio? Si umeabudu siku zote milimani na wewe si ni mkora? Si alimchallenge, si ndio? Mpaka mama akasema wewe ni nabii. Baba akamwambia wewe umejua mimi ni mkora, hata nimeiba bwana wa mtu. Akasema nimejua wewe ni nabii. Ndio Yesu akamwambia wakati unakuja na wakati ni sasa. Watakao mwabudu Bwana watamwabudu katika kweli na katika roho na kweli na kweli. Si mambo ya milimani wala si mambo ya Yerusalemu, ni mpaka mabadiliko yafanyike. Lazima mtu aamue ndani mwake kuwe na mabadiliko. Unaweza kwenda Yerusalemu miaka yote na ukabaki mkora. Unaweza enda milimani miaka yote na ukawa mkora vile ulivyo. Lakini masaa haya maabudu yaliyo ya sawa, si ya kusema dini yetu ni kanisa fulani, hapana. Amina. Masaa haya ni ya kusema moyo wangu unamwelekea Bwana. Wanaomwabudu Bwana katika roho na katika kweli ni watu ambao mioyo yao imeyeyushwa, imekeuzwa na imeelekezwa vile Roho wa Mungu anavyotaka. Ibada zao zinapokelewa mbele za Bwana kama manukato. Wapenzi katika Bwana, kama kuna kitu na kitamani kama kiongozi, kama mzazi mlezi, kama kuna kitu na kitamani ni kulea watu ambao nitaona impact katika maisha yao, ambao nitayaona mageuzi katika maisha yao. Moyo wangu kama mzazi utafurahi ya kwamba tumeliruhusu neno la Mungu lishughulike na maisha yetu. Amina. Amen. So kuna mahali hapa ambao tumekuja hapa, nimeiweka kama notable point NB. A contrite spirit is an end result of God working on our character. That everything in us aligns to his will. Roho ya kupondeka Asifiwe. Muulize jirani yako, umeshuka stage makosa ama bado tuendelea? Maana nauli ulilipa ya kutosha. Amina. A contrite spirit is an end result of God working on our character, that everything in us aligns to his will. Moyo wa kupondeka na kuvunjika ni matokeo ya mwisho. Moyo wa kupondeka mbele za Bwana ni matokeo ya kwamba wewe umejipeana mikononi mwa Mungu, akashughulika na utu wako wa zamani, akashughulika na kiburi chako, akashughulika na desturi zako, akashughulika na imani zako potofu, akaondoa takataka ndani mwako zisizompendeza yeye. Akimalizana nazo Mungu, kinachotokezea ni moyo wa kupondeka na kuvunjika. Is an end result, ni majibu ya mwisho wakati Mungu ameshughulika na maisha yangu. Amina, amina, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Ni matokeo ya mwisho, si ya kuanza. Mara nyingi tunaanza na kiburi chetu. Amina. Siliwaambia mama mwimbaji, mama akasema, mimi naona hiyo kiwango ya hiyo praise and worship team, mimi naona imepita ki standard ya kwenda kukaa na hao watoto kufundisha praise. Hiyo mama ametoa sijui ilikuwa kanda mbili ama moja, ametoa kanda moja peke yake, anakataa kwenda mazoezi. Sema mimi naona nimepita kiwango ya hii mazoezi yao. Kanda zikifika tano utakuwa unakanyaga chini kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja akaombea mgonjwa mmoja akapona huko Nairobi. Sasa akasema yeye saa hizi hatembei chini, mpaka wanaume wanamfuata nyumbani, wanabeba kwa mabega. Wanne amepeleka mtumishi wa Mungu na anatembea kwa red carpet, wanapeleka kanisani. Aliombea mgonjwa alikuwa anakufa akapona. Tena jina likabadilika, akaanza kuitwa Mighty Servant of God. Alikuwa anaitwa Apostle, sasa likaongezeka Mighty. Na wakiponya tano, wakipona watano utafanya. Unajua kuna vitu zingine wapendwa, ambazo watu zinawatisha. Kwani ukiombea mtu akipona sasa ndio nini? Si ni kazi ya Roho wa Mungu? Si hiyo ni kitu ambacho Roho Yesu amesema hii mambo itaandamana na nyinyi. Kama maandiko yanasemaje watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Neno la Mungu limesema hivyo. Mama Mike, nataka nianze kuombea wagonjwa. Mama Moses, Roho wa Mungu ako juu yako mama. Sijui kama unaelewa hivyo mama, ya kwamba Roho wa Mungu kwa kuwa wewe umeokoka na ni mwana wa Mungu, mojawapo ya karama ambazo Mungu anakupa kwa kuwa uko na Roho wake ni kuwekea mikono yako juu ya wagonjwa. Si assignment ya pastor peke yake, kwa wote walioamini. Sasa unataka ututishe, maana uliwekea mtu mgonjwa akapona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwana wa Mungu uliyeokoka, vile tuko hivi, wewe umeokoka na umejazwa Roho wa Mungu. Neno la Mungu linasema na ishara hizi, sisi wote tukiwa hapa, mama yangu unanipata mama? Inasema ishara hizi zitawafuata wote wanaoamini, mtatoa mapepo kwa jina lao. Amina. Yeyote aliyeokoka, isifanyikane ya kwamba kwa vile mimi basi nimeombea mtu hapa sasa ni nyinyi mlete sadaka zote kwa hapana.
Chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kufanya muujiza si sababu ya mimi kupandisha cheo. Nina exercise yale ambayo baba yangu ameniitanisha naye. Amina. Natamani kanisa la Mungu lielewe makusudi ya Bwana juu ya kanisa. Natamani wana wa Mungu waelewe moyo wa Mungu juu ya kanisa lake. Amina. A contrite spirit is an end result of God working on our character, that everything in us aligns to his will. Anashughulika na sisi ya kwamba kila kitu chetu kikaweze kukubaliana na mapenzi yake. Ni matokeo ya mwisho. Nataka tusome maandiko haya. Warumi mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Warumi mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 5, kisha Waebrania mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi 11. Hapo ndio naona tunaingia maeneo mapya, lakini nimesikia tu nirukie hii fundisho kwa ajili, maana ni fundisho la kimsingi ambalo limepasa wana wa Mungu waweze kulipokea na kutembea katika ufahamu. Maana Mungu anasema moyo huu ndio moyo anaokubali. Warumi mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Waebrania mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi 12. Nalenga tumalize saa 6 ili tutransit kuingia katika session nyingine.
Soma Warumi mlango wa 5 kuanzia fungu la kwanza, maandiko yanasema hivi: Kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kupitia kwake tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo ndani yake sasa tunasimama, nasi twafurahia katika tumaini letu na kushiriki utukufu wa Mungu. Si hivyo tu, bali twafurahi pia katika mateso, kwa sababu tuna
Bali nataka sasa tuanzie pale kuwa makini. Bali twafurahi pia katika mateso. Tuwe pamoja hapo tunapoendelea sasa.
tatu hiyo. Si hivyo tu, bali twafurahi pia katika mateso,
Si hivyo tu, bali twafurahi pia katika mateso,
kwa sababu tunajua kuwa
kwa sababu tunajua kuwa
mateso huleta saburi,
mateso huleta saburi,
nayo saburi huleta uthabiti wa
nayo saburi huleta uthabiti wa moyo,
moyo, na uthabiti wa moyo huleta tumaini.
na uthabiti wa moyo huleta tumaini,
Wala tumaini halitukatishi tamaa,
wala tumaini halitukatishi tamaa.
kwa sababu Mungu amekwisha kumimina pendo lake mioyoni mwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye ametupatia.
Ndiyo, amina. Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Biblia inasema, ya Kiswahili imesema uthabiti wa moyo. Unaweza usielewe. Nani aliye na Kiingereza? Ama yako inasemaje mama? Ni hiyo hiyo, uthabiti wa moyo. Haya, nani aliye wa Kiingereza? Hapo hapo tu katikati ameama.
We also boast of ourselves, of our troubles,
Of our troubles,
because we know that troubles produces endurance.
endurance,
Endurance brings God's approval,
God's approval,
and His approval creates hope.
and his approval creates hope.
This hope does not disappoint us,
This hope does not disappoint us,
for God has poured out His love
for God has His love
into our heart by means of the Holy Spirit.
by means of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna version nyingine kando na hiyo. Acha niwasomee yangu. Inasema hivi, yote ni kitu kimoja, lakini wametumia maneno tofauti ku express. And not only that, but we also glory in tribulation, knowing that tribulation produces perseverance, and perseverance character, and perseverance character. Yani Biblia inasema imetupasa sisi wana wa Mungu tufurahie hata katika dhiki na mateso tunazozipitia. Amina.
Amen.
Maana dhiki na mateso tunazozipitia kama wana wa Mungu inasababisha nini? Subira ndani mwetu. Mateso tunayoyapitia, maana Mungu ametupa neema kwa imani, tumechukuliwa na kuhesabika kama wana. Pasipo neema yake kwa imani hatuwezi, wapendwa, hatuwezi changamoto tunazozipitia. Lakini kwa kuwa neema yake iko nasi na imani katika Kristo Yesu inatusaidia kuvumilia mitingiziko za maisha, makwazo na dhoruba za maisha. Tunasaidika kusimama, na ndani mwetu inatengeneza subira, moyo wa subira, moyo unaosema ya kwamba hata katikati ya haya bado namngojea Bwana. Hauwezi isipokuwa neema ya Bwana iwe juu yako. Amina. Hauwezi, watu wa ulimwengu hawawezi. Ataenda kwa mganga, maana hana subira kumngojea Bwana ajitukuze. Na Biblia inasema unapokuwa na subira, wewe mwenye haki wa Mungu, unapokaa katika subira na kumngojea Mungu katikati ya changamoto, kitu kimoja ambacho subira inachofanya, inashughulika na tabia yako. Amen.
Amen.
Amen. Unapokuwa na subira wakati wa changamoto na mawimbi ya maisha, unapokuwa na subira, kwa njia ya subira Mungu anaanza kushughulika na maisha yako. Nifinyange, nifinyange, unifanye jinsi wewe Bwana, unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi upendavyo. So wakati wa hayo mawimbi, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mawimbi, watu wa ulimwengu ndio watakuwa wanalaani sasa watu. Watakuwa na laani wazazi. Mimi singekuwa hivi kwa vile babangu ndiye alichukua mahari na nikawa niolewe kwa hii ndoa. Mimi singepita katika hizi shida ni kwa vile yule manager alikuwa ananionea nikafutwa kazi. Mimi sijui watu wa ulimwengu wenye hawana subira ndani mwao. Kanisa la Bwana liseme amen. Lakini watu walio na subira wanasema Warumi 8:28, wanasema all is working out for good. Katikati ya mawimbi na dhoruba wanasema najua yote yanatendeka wema kwa ajili yao, wakati wako katika changamoto. Na hiyo inaleta subira, inakupa moyo wa kusema Bwana atatokezea tu. Ayubu anasema najua mkombozi wangu yu hai, katika mwili huu unaonuka atatokezea, nitamuona Bwana. Kanisa la Bwana liseme amen. It's about patience, moyo wa subira na kujua ya kwamba Mungu atatokezea. Katika hiyo subira, Biblia inasema unapokuwa na subira, basi Mungu kwa Roho wake anaingilia pale katika subira yako, anaanza kutoa vitu ndani mwako visivyomtukuza yeye, anaanza kung'oa sasa kiburi. Amina, amina. Wakati anang'oa kitu kilichomea ndani mwako, haitakuwa rahisi. Oh, haya tuachane na hiyo. Maana anasema kutokana na subira itaunda tabia. Yaani wewe ndani mwako Mungu ataunda tabia ya kiungu ambayo inafanana sasa na yeye. Amina.
Na Biblia inasema hiyo tabia ikishaumbika kutakuwa na tumaini ndani mwako. Na Biblia inasema tumaini, mwenye haki wa Mungu akishakuwa na tumaini, Biblia inasema tumaini halivunji moyo. It does not disappoint. Tumaini inasema vitakuwa tu. Watu walio na tumaini kama Mordekai na kina Meshaki ndio wanasema amina.
Amen.
Kina Shadraka, tumaini walilo nalo ndio linawafanya waseme, mfalme, hatuabudu sanamu, maana tunajua Mungu wetu atafanya nini? Atatuokoa. Na hata kama hatatuokoa, oh my God, watu hawa wanatumaini, wana uhakika juu ya Mungu wao. Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Watu wengi tumeangukia mtihani wakati hapa step ya kwanza wa kufurahia katika changamoto. Watu wengi hapo ndio tunamalizana na Mungu. Hapo ndio sasa nitaenda nitafute chumvi. Hapo ndio nitaenda sasa nitafute maji ya baraka. Hapa wakati Mungu amekuleta kwa mikono yake sasa akufinyange vile atakavyo. Akishakukamata tu tayari umeenda kutafuta maji ya baraka. Umeenda kutafuta mwombezi. Unaanza kulaumu watu. Wameniangalia na macho mabaya. Sasa hauwezi ukatokezea mtu aliyekamilika. Amina. Siku zote unabaki mtoto.
Amen.
Kila Mungu akitaka kukushika, atengeneze mtu anayetaka ndani mwako, unaruka. Unabaki katika step moja. Unabaki hapa hapa, usongi mbele. Lakini kuna watu wanajipeana mikononi mwa Bwana na Mungu anashughulikia maisha yao. Anakuja kutoa chombo kinachostahili utukufu mbele za Bwana.
Amen.
Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Amen. Amina. We hope in tribulation. Tunasimama katika majaribu na kumwamini Mungu ya kwamba wewe upo, ya kwamba wewe ni mwaminifu, ya kwamba Bwana hautatuacha wala kutupungukia. Tusome kitabu cha Waebrania alafu tumalize. Waebrania mlango wa 12. Tusome maana ni habari ndefu kidogo na tumalizie pale. Tutaendelea.
Nasoma Waebrania mlango wa 12 kuanzia fungu la kwanza, maandiko yanasema hivi: Kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu, kwa sababu hii, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, basi na tuweke kando kila kitu kinachotuzuia na ile dhambi
Zinga.
inayotuzinga kwa urahisi, nasi tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu.
Mashindano yaliyowekwa kwa ajili yetu.
Basi na tumtazame sana Yesu,
Basi na tumtazame sana Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu,
mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha
yeye ambaye kwa ajili ya furaha
aliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba.
iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba. Angalia wapendwa, ya kwamba tutapika mbio katika maisha haya ya imani, tutapigana vita katika hii maisha ya imani. Makwazo yatainuka mengi. Nataka nitangaze juu ya watakatifu wa Bwana, maadamu wewe umeliitia juu ya jina la Mungu. Unajua wapendwa, hatuko katika crusade. Niseme tu njoo kwa Bwana ni tambarare. Hatuko kwa crusade, tuko katika maisha ya wokovu. Sisemi tambarare hapa. Amina, amina. Yeyote anayelitaja juu ya jina la Bwana asitarajie tambarare. Hapana, mawimbi yatainuka tu. Swali ni je, yatatokezea lini? Lakini kuinuka yatainuka tu, pengine ni wakati ndio tofauti, lakini kuinuka yatainuka. Ya kufukuzwa kwa nyumba yatainuka. Amina. Ya kufungiwa nyumba ya kufukuzwa kazini yatatokezea. Amina. Ya kulala njaa yatatokezea. Ya kukataliwa na watu yatatokezea. Ni lini? Sijui, Mungu anayajua. Lakini Biblia inasema yalipotokezea kwa Yesu ya kwamba ameachwa sasa peke yake katikati ya matusi, katikati ya mateso, Biblia inasema Yesu ambaye Alistahimili mateso na dhiki alizozipitia kwa mikono ya wanadamu waovu. Hakuangalia mateso, aliinua macho yake na akafunuliwa na kuona utukufu na heshima iliyokuwa imemngoja mbele. Kwa ajili ya hiyo ikampa ujasiri wa kustahimili na kuvumilia mateso. Wenye haki wa Mungu aseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Natamani wapenzi, Roho wa Mungu atusaidie katikati ya maji mengi, mwambie Bwana, ninajua Bwana umenichagua, ninajua mimi ni mtoto wako, ninajua neno lako linasema Bwana una mawazo mazuri juu yangu, umekusudia kunipa mwisho wa matumaini. Kanisa la Bwana liseme amen. Unaniwasia mambo ambayo hakuna fahamu za mwanadamu zinajua, hakuna jicho limesikia, hakuna macho yameona mema ambayo Bwana unayawaza kwa ajili yangu. Kanisa la Bwana liseme amen. Ikiwa mioyo yetu itafikia pale katika ujasiri, hakuna kitu watakatifu katika Bwana kitatufunja moyo kumwondokea Mungu wetu. Hakuna, hakuna. Tutasimama imara katikati yote, tutasimama imara tukijua hatimaye Bwana, hatimaye mkombozi wangu atatoa njia pasipo na njia. Endelea kumaliza.
Basi na tumtazame sana Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba, bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mtafakarini sana yeye aliyestahimili upinzani mkuu namna hii kutoka kwa watu wenye dhambi, ili kwamba msije mkachoka na kukata tamaa katika kushindana kwenu dhidi ya dhambi. Bado hamjapingana kiasi cha kumwaga damu yenu. Nanyi mmesahau yale maneno ya kuwaonya yanayowataja ninyi kuwa wana, yakisema, mwanangu, usidharau kuadhibishwa na Bwana, wala usikate tamaa ukikemewa, kwa sababu Bwana huadhibisha wale awapendao na humwadhibu kila mmoja anayemkubali kuwa mtoto wake. Vumilieni taabu kwa ajili ya kufunzwa adabu. Mungu anayewatendea ninyi kama watoto wake, kwa maana ni mtoto yupi asiyeadhibishwa na mzazi wake? Kama hakuna kuadhibishwa ambalo ni funzo la mtoto, ambalo ni funzo la watoto wote, basi nyinyi ni watoto wa haramu, wala si watoto halali. Tena si sote tunao mababa wa kimwili waliotuadhibisha, nasi tukawaheshimu kwa ajili ya hilo. Je, si inatupasa kujinyenyekeza zaidi kwa Bwana wa roho zetu ili tuishi? Baba zetu walituadhibisha kwa kitambo kidogo, kama wao wenyewe walivyoona vyema, lakini ni Mungu hutuadhibisha kwa faida yetu ili tupate kushiriki utakatifu wake. 11. Kuadhibishwa wakati wowote hakuonekani kuwa kitu cha kufurahisha, bali chenye maumivu kinapotelekezwa, lakini baadaye huzaa matunda ya haki na amani kwa wale waliofunzwa nayo. Kwa hiyo basi, iitieni nguvu mikono yenu iliyo dhaifu na magoti yenu yaliyolegea.
Oh yes, Lord.
Sawazisheni mapito ya miguu yenu, ili kitu kilicho kiwete kisidhoofishwe, bali kiponywe.
Yes, Lord. It takes maturity. Inachukua ukomavu katika roho ili mtu wa Mungu kupokea fungu hili la neno la Bwana. Mwenye haki wa Mungu aseme amen.
Amen.
Inachukua ukomavu katika mioyo yetu ili kupokea hiki ambacho Roho wa Mungu anazungumza nasi kama kanisa.
Hatujakaribia kiwango chake hata cha kumwaga damu. Amina. Katika hayo ambayo tunayapitia, tunaona yametulemea, neno la Mungu linatuonya hata hatujakaribia karibu na Yesu, hatujafika kiwango cha kumwaga damu. Neno la Mungu linatuonya. Nazungumza na kanisa la Bwana, nazungumza na mioyo ambayo Mungu anataka ainue kiwango. Mungu anataka atutoe mahali tulipo, atuweke katika maeneo mapya. Amina.
Amen.
Na nasema changamoto na mawimbi tunayoyapitia hayatafikia kiwango hata cha kumwaga damu, lakini neno la Mungu lasema hivi: lakini muyapitiapo mjue ya kwamba mko katika mikono ya mfinyanzi, mjue ya kwamba mko mikononi mwa Mungu anayewapokea kama wana. Na Biblia inasema kila mwana ambaye Mungu anampokea lazima amwadhibu. Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kama mtazamo huu tutakuwa nao, wapenzi katika Bwana, ikiwa tutakuwa na ufahamu huu, mtazamo wetu na maisha yetu yatakuwa na mwenendo tofauti. Tutakuwa na ujasiri wa pekee mbele za Mungu wetu. Kanisa la Bwana liseme amen.
Amen.
Jumapili tutaanzia pale, tutaanzia katika kile kitabu tusome, ili nielezee zaidi na tukaweze kuendelea. Tamanio langu ni kwamba making of a contrite spirit, kutengeneza moyo wa kupondeka na kuvunjika ndani mwetu. Mungu anahacha ule moyo umbike ndani mwetu, anataka moyo huo udhibitike ndani mwetu, na huu ndio mwongozo anaotupea. Tumpe Bwana wetu sadaka ya makofi kwa jina la Yesu Kristo. Tumpe Mungu wetu sadaka ya makofi kwa wema wake katika jina la Yesu Kristo. Tukamwambie Bwana, niko hapa Bwana, niko hapa kwa ajili ya wema wako Mungu, katika jina la Yesu. Na neno la Mungu linasema yule ambaye hatakubali kuadhibishwa atakuwa mwana haramu. Na mwana haramu kuna mipaka, kuna mengine atazuia hata yashiriki. Amina. Yule atakayekataa, yule ambaye hatakubali kufinywangwa na Mungu, yule ambaye hatakubali kupondwa pondwa na Mungu, hataingia kuitwa mwana, atakuwa nje ya ufalme. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Nakushukuru kwa kuwa wewe umenena nasi. Wewe unajua maisha yetu, unajua mienendo yetu, unajua Bwana madhaifu yetu kama watoto wako Mungu. Tumekuja kwako na mioyo ya toba, maana Mungu mara nyingi wakati wewe umetualika katika Baba mkusanyiko na mkutano pamoja nawe, mara nyingi tumepuuza maagizo yako, mara nyingi tumechukua si kitu wakati unatuonya na tukemea, mara nyingi tumeinuka katika lawama juu ya wanadamu, tumekosa kujisalimisha mikononi mwako. Lakini Bwana wewe unasema unakaa patakatifu palipotukuka, na unakaa na moyo uliovunjika na kupondeka, unakaa na moyo wa toba. Baba, kwa jina la Yesu, mengine ni magumu Bwana, kutokana na misingi ambayo tumeiondokea, lakini wewe uliye mwaminifu Mungu unayetujua, wewe uliye baba yetu na Mungu wetu, tusaidie. Uliye kimbilio na msaada, wewe ambaye umetuchagua Baba na kutuita, wewe ambaye umetuhesabia haki Mungu, tuwezeshe tukubaliane na makusudi yako kwa uaminifu na neema yako, maana wewe ni mwema. Pokea utukufu, pokea heshima kwa makusudi na mamlaka iliyo kuu. Baba, naomba ya kwamba tukiwa hapa kama jamii, kila mmoja wetu akaweze kuelewa kila ambacho nataka kufanya na maisha yetu, maana wewe ni mwaminifu na unatuwazia mema, unayesimama pamoja nasi katika mawimbi, unayetupa neema ya kushinda, unayetutakia mema ni wewe Bwana. Twaisalimisha kwako Mungu kwa Roho wako Mtakatifu, katuelekeze kwa maonyo na makemeo, nafsi zetu zikaweze kupona. Tukuka milele, kwa kuwa wewe haufananishwi. Peke yako ni Mungu, wengine wote ni kazi ya mikono ya wanadamu, lakini wewe ni Mungu. Kwako wewe Bwana wastahili. Asante Bwana.
Yesu ndiye kimbilio na tumaini letu. Baba, tuomba tukishukuru. Wateule wa Bwana waseme amen.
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 Amen. Amen. Amen.